Watu 70 hufariki kila siku nchini Tanzania kutokana na ugonjwa wa kifua kikuu TB na watu 25,800 hufariki kila mwaka kutokana na ugonjwa huo hapa nchini. Waziri wa Afya Ummy Mwalimu amesema hayo leo wakati akifungua mkutano wa makatibu wakuu na mameneja mpango wa programu za kifua kikuu kutoka nchi 15 barani Afrika unaofanyika kwa siku 3 jijini Arusha. Waziri Ummy amesema takwimu za kidunia zinaonyesha kwamba takriban watu milioni 10.5 wanaambukizwa ugonjwa wa kifua kikuu TB kila mwaka na kati yao takriban milioni 1.6 hufariki kutokana na ugonjwa huo. Na nukuu, ikitokea basi la abiria limepata ajali na watu 70 wamekufa, kila mtu anaandika rest in peace, lakini ugonjwa wa kifua kikuu unaua watu 70 kila siku Tanzania. Ndiyo maana kwa kushirikiana na Mfuko wa Dunia na kupambana na kifua kikuu, ukimwi na malaria, Global Fund umeamua kukutana na makatibu wakuu wa wizara za afya ili tujadili namna ya kutokomeza ugonjwa huo ifikapo 2030. Naendelea kunukuu, tumeongeza jitihada za kuendelea kuibua wagonjwa wa kifua kikuu kutoka mwaka 2015 ambapo kila wagonjwa 100 tuliibua wagonjwa 39 kwa mwaka huo, na sasa tumeweza kuibua wagonjwa asilimia 65 kwa kutumia wahudumu wa afya ngazi ya jamii. Hizi ni Kasi Updates, mimi Irene Munisi.